Kuna ujumbe ukiusikia ni wa kwako, weka moyoni. Ndio anachotuambia Mariamu. Ujumbe aliopewa ulikuwa ni ujumbe wa yeye kubeba na kutafakari na kujiandaa kisaikolojia juu ya hicho alichokisikia. Kimsingi, unadhani kibinadamu hakuna mahali Mariamu alikuwa na mashaka, hivi huyu ni malaika? Hivi ni sauti ya Mungu? Hivi kweli huyu mtoto niliye naye ni mtoto wa kawaida? Alikuwa na hayo maswali ya kibinadamu, lakini alimwamini Mungu. Akakaa kimya, asubiri aone wakati wa Bwana ufike, aone nini kinaenda kutokea. Kwa hiyo hata wakati Mariamu anaenda kujifungua mtoto, pia alikuwa anaenda kujifungua mtoto huku akiwa na maswali, ana shauku ya kuona huyu ni mtoto aina gani. Kwa ndio maana anabeba jukumu la kuyaficha yale moyoni mwake na kukaa katika hali ya utulivu. Aliweka hazina ya kiroho moyoni mwake. Swali kwetu wa mama, ni mambo mangapi yalistahili kukaa mioyoni mwetu lakini tukashindwa kuyatunza? Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa huyu mwanamke Mariamu.